Eh, baba nikupe nini na yote ni mali yako. Eh, baba nikupe nini na yote ni mali yako.
Mom. Mami. Umefurahi leo.
Sara ndo unaamuka.
Nilikuwa nimelala tu, yaani unajua ni jana sikulala, yani nililala kama nimechelewa kidogo. Sasa nilikuwa nimekuja unisaidie chai.
Nikusaidie chai. Sara, tangu lini ukakuja kwa hii nyumba ukaniambia nikusaidie chai? Chai wewe umefanyaje kwenda kuchota chai ukunywe? Ndio unaniambia nikusaidie chai. Nini inaendelea?
Mom, kwani nimeongea vibaya? Si nimesema tu unisaidie chai. Sasa si nimetumia lugha ya heshima.
Tangu lini nikakusaidia chai kwa hii boma? Na nini inaendelea kwa hii boma, Sara? Ukachukua vikombe mbili. Nini inaendelea kwa hii boma?
Hii ni ya kupoesha jamani.
Umeanza kunificha maneno hapa.
Hakuna kitu nakuficha.
Oh, hakuna kitu unanificha.
Nisaidie chai mama, lakini hata mambo mingi.
Wewe ni mchinga kama unaniambia nikusaidie mimi chai. Mimi mama msanii niamuke, nifanye usafi, nipike chai. Mimi mwenyewe hata nishakunywa, nimeanza mambo mengine, shughuli ya mboga ya lunch. Sasa wewe ndio unaamka sasa hivi, msichana mkubwa kabisa. Unakuja na unaniambia mimi nikupee chai. Sasa uko na akili.
Mpole, kesho nitaamka nifanye. Si nisaidie tu chai niende nayo kweli.
Sasa nani ako kwa hiyo nyumba?
Sasa nani mwingine ako kwa nyumba? Si nimekujia chai mama, kwani hizo siku zingine sinakuja na nachukua tu chai na kunywa.
Tangu lini ukakunywa chai huko penye umelala? Tangu lini ukakunywa chai huko?
Basi niwekee hapa ni.
Sasa enda utoe huyo mwanaume ako kwa hiyo nyumba.
Mama, kuna mtu huko sasa, mwanaume mgani atakuwa ako kwa nyumba?
Nakwambia na unanichekea, Sara. Nakwambia utoe mwanaume na unanichekea na unaona hii ni msaa tunafanya hapa.
Hapana mama, mnacheka kwa sababu nashangaa. Nashangaa sasa mwanaume atakuwa ametoka wapi?
Unashangaa. Wacha sasa mimi niende nimtoe huyo mwanaume.
Sasa unaenda kutoa mtu mwenye hayuko, unaenda kutoa mtu mwenye hayuko mama.
Sawa, kama yuko wacha basi niende tu huko nifike nione.
Sasa haja gani uende unaenda kutoa mtu mwenye hayuko?
Hakuna huko mtu.
Hakuna.
Haya sawa. Wacha niende nione kitu yenye iko huko.
Hakuna. Oh. Amsi usikie. Sikia kwanza nikwambie huko hakuna mtu. Wacha tu basi nikunywe chai hapa.
Sasa unasikia? Usinishike mimi akili hadi na hubuka sema halo hanba besa ke burweta. Sasa ndirika yote. No kala lisasa nyala wantanganya na usifikiri unaweza nitanganya mimi. Unafikiri sikuona ukileta mwanaume kwa ipo.
Oh, natoka wanakupata.
Ente simpate sana.
WanPablo wanakupata.
Hapo. Tulikuwa kataa hakuna mtu hapa.
Hakuna.
Ra.
Mnanipigia kelele. Sara, kwani huku kwenu makelele zime ona mama mkuu.
Eh, Sara.
Niaje mama?
Sara, umeleta mpaka umeleta kijana hapa kweli wana meno yake venye inakaa. Sara, huyu mwana wako atakuuma meno wewe watakutibu wapi? Wana venye anakaa kweli.
Nilituma last week shilingi 30 ununue sukari na hata huwezi pika chai unitumie nikunywe jamani. Sara, ama huko mpatie zile 30.
Sara.
Ulifanyia nini?
Sara, shilingi 30 ndio umeleta mwanaume kwa hii boma mpaka kunywa na hiyo chai. Na unajiona huyu ni mwanaume sasa umemleta huku.
Sara, ama hizo tatu ulinunua mkombero vile ulisema unaenda kununua.
Sara, ume khawana kana situ to washirana no bulai. Watoka hapa uende. Urangana riko lazima na kusecha kunanga kufanana mwanaume mchinga. Mwenye hata ana akili msichana anakuja anampombeleza sana anamleta kwao. Na unafuata tu unafuta miguu unaenda kwa kina msichana.
Niende. Niende.
Toka hapa uende.
Niko naenda.
Tabia mbaya.
Sara naenda. Naenda. Ah, basi acha niende. Sara wewe jioni. Acha tuongee jioni.
Sara, hivyo ndio sasa tumefikishana. Hivyo ndio tumefikishana sasa pia umeanza kuleta wanaume kwa hii boma.
Mimi hata mimi simjui.
Nimesahau nini yangu hapa, acha nichukue.
Hata toka kwa hii boma uende kukumbafu.
Sasa
Umesahau nini hapa mtoto mchinga mwenye ana nini? Ni tamu.
Sara ni mama yako aje, nataka niache vitu zangu hapa.
Nitakuletea.
Sara, hivyo ndio umeniamulia.
Wacha nichukue memory card yangu niende basi.
Toka hapa uende, hakuna memory card yenye nini yenye utaipata hapa. Hiyo memory card nitapaka list.
Basi muoe.
Kijana mjinga.
Nitafute Sara.
Sasa ona watu unatembea nao, amesokota mpaka nywele.
Lakini sasa si nilikuwa nimekwambia alafu unakuja unaanza.
Usiniambie lakini nilikuwa nimekuambia mtoto mjinga. Wewe hata msichana mkubwa lakini hata huna akili. Uende upombezane mwanaume umlete kwa nyumba. Nyumba ya ndugu yako nataka kufanyia hapa tambi.
Msi alikuwa amekuja kuchukua, alikuwa amekuja, sikuwa nimelipa pesa ya chama, alikuwa amemtuma alafu unaona.
Pesa chama tangu lini uingie kwa chama mtoto mjinga huyu? Toa hizo vitu umefaa unatembea tembea umeanza umalaya kwa pombe. Kumpafu.